Toboa mbele mkubwa na tare Kipara na Saki wa Tandale, na Saki wa Tandale.
Ngoma imetoka, flow yake imekuwa katika line kabisa, huku Harmonize akiwa msanii ambaye anasifiwa sana kwenda na flow nzuri sana, Champion, huku akiwa na Kontawa. Hivi unamfahamu Asake wa Tandale? Huyu hapa huyu.
Cause I don't buy shit. Now everybody want to tear my shirt.
Huyo ndo Asake wa Tandale, ambapo msanii Harmonize moja kati ya mstari wake aliweza kumzungumzia. Jambo hilo tutalizungumzia, usiondoke, uko na mimi Mr. Theone. Hii ngoma bana, msanii Harmonize amejaribu kuonyesha ana uwezo mkubwa wa kuflow na biti yoyote. Pia amejaribu kuimba kwa hisia humu ndani, akitaja sehemu mbalimbali ambazo matukio ambayo yamemkabili katika siku za hivi karibuni. Msanii Harmonize anaanza kusema kwamba amezaliwa Mtwara ndani ndani huko kwa Ndele, huenda babu na bibi bado wanatambua kwamba rais ni Nyerere. Machawa wapo na wakikung'ata wanakutoa vipele, lakini sio machawa mjini ambapo mpaka demu wangu wanamwonea gele. Muona flow za Harmonize hizo hapa, mpiga dongo Baba Levo, Mwijaku na H Baba ambao wamekuwa wakimtukana kupitia meneja wake Kajala. Msanii Harmonize hakuishi hapo, anasema kwamba nimetoboa pua na Tale. Sasa hapa moja kwa moja namzungumzia Babu Tale na Mkubwa Fella, yani Lepu Mkubwa Fella na Tale, Kipara na Asake wa Tandale. Na hapa ni katika moja mstari wake ambao anamtaja msanii Harmonize, msanii Diamond Platnumz kumradhi, ambaye aliweza kuiga flow ya Asake katika ngoma alomshirikisha Mbosso. Sasa watu wengi wameweza hawakuweza kufahamu hapa, msanii Harmonize amejaribu kuonyesha kwamba waliweza kumlea ni Babu Tale na Mkubwa Fella na Diamond Platnumz pia na Mendes huyu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba nimetoboa pua na Tale, Kipara na Asake wa Tandale. Ametoboa mbele ya hawa watu na ameamua kusonga mbele. Pia ameweza kwamba kuwashukuru na kuweza kuwaombea heri Cheed na kile ambao wanakuambia kwamba haikuwa dhari wao kuendelea kuwa pamoja. Na anasema kwamba hizi ni jeshi la mtu mmoja na ni zamu yangu kutamba katika mziki. Hii ni ngoma nimeipenda sana, ni ngoma ambayo ni ina muda mfupi tu tangu iachiwe, na kama bado hujaiona basi ni nafasi yako nzuri ya kwenda kujiangalizia hii ngoma katika mtandao wa YouTube.